Asante Bwana Yesu, asante Mungu mwema Bwana. Pokea ibada yetu Jehova, pokea sifa zetu kwako Mfalme, pokea utukufu Mfalme wa mbinguni, pokea heshima e Bwana wa majeshi. Wewe peke yako Bwana, wewe ndiwe sababu ya maisha yetu Bwana, wewe ndiwe utoshelevu wetu katika maisha yetu Jehova. Nasi tumekuja jioni hii ya leo kuliadhimisha jina lako Mfalme, kulitukuza jina lako Jehova, kukuabudu katika roho, kukuabudu katika kweli, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya uwepo wako mzuri. Asante kwa ajili ya nguvu ya Roho wako Mtakatifu anayetembea katikati yetu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni wa kuadhimishwa. Nasi Bwana tumekuja kuliadhimisha jina lako. Nasi Bwana tumekuja kukutukuza peke yako. Nasi Bwana tumekuja kukuabudu Mungu wa kweli. Nasi Bwana tumekuja uweponi mwako Mfalme. Tumeacha mambo yetu Bwana, tumeacha ratiba zetu Jehova, nasi tumekimbilia nyumbani mwako Mfalme, kwa sababu yako majibu ya maswali yetu Jehova. Ipo njia Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kila mmoja wetu. Ipo hatima katika wewe Mfalme wa mbingu na nchi. Lipo kusudi ambalo Bwana unataka kulitimiza kwa mwanamke na mwanaume huyu jioni ya leo. Baba, pokea utukufu. Baba, pokea heshima. Baba, pokea ibada yetu. Pokea sifa za mioyo yetu e Jehova. Pokea mashangilio ya midomo yetu Mtakatifu. Tuko mbele zako Mungu muumba wa mbingu na nchi. Tuko uweponi mwako Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme. Tuko mbele zako wewe uliye Alfa, wewe uliye Omega, wewe uliye wa kwanza na wewe uliye wa mwisho. Mungu usiyebadilika, Mungu ambaye agano lako linasimama, Mungu ambaye unalitazama neno lako ili uweze kutimiza kwa watu wako. Nasi Bwana watoto wako katika siku ya leo, katika kizazi chetu, mahali ambapo Bwana umetupa, lipo kusudi kamili e Mfalme kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wetu. Na ndio maana Bwana tunasogea kwako tukijua kwamba sisi hatuwezi, tukijua kwamba sisi hatujui, tukijua kwamba hatujui chochote, lakini tunapokuwa ndani yako Bwana, lakini tunapokuita ukaitika, lakini Bwana tunapoutafuta uso wako, wewe ni mwaminifu, unasikia. Wewe ni mwaminifu, unafungua milango. Wewe ni mwaminifu, unatenda. Ninakuomba mtu wa Mungu, nenda mbele za Mungu uliadhimisha jina la Bwana. Nenda mbele za Mungu umshukuru Mungu wako. Nenda mbele za Mungu umwabudu yeye anayestahili kuabudiwa peke yake, Mungu Jehova, peke yake Mungu katika Yesu Kristo, peke yake Mungu muumba wa mbingu na nchi, aliyekuumba, anayekupenda, anayekujua kabla hujawekwa hata katika tumbo lake, yuko mahali hapa kuisikia sauti yako, yuko mahali hapa kuisikiliza haja yako. Semezana na Mungu wako, semezana na muumbaji wako, semezana na yule anayekupenda, ambaye aliziacha mbingu akaja hapa duniani akakufia msalabani. Hata kama ungekuwa peke yako, kwa jinsi anavyokupenda, kwa jinsi anavyokujali, kwa jinsi anavyotaka uwe na ushirika na Baba wa mbinguni, angeshuka. Yuko mahali hapa Jehova, yuko ndani ya nyumba, yuko akitembea kwa Roho wake Mtakatifu, yuko akikufariji, yuko akikukumbatia, yuko akijua shida na matatizo yako, yuko akijua maswali yako, yuko kwa ajili ya kukujibu, yuko kwa ajili ya kukutia nguvu, yuko kwa ajili ya kuambia wewe ni mwanangu, yuko kwa ajili ya kusema songa mbele, yuko kuambia kwamba usiogope, anakutia moyo hata kama unapita kwenye turbulence ya namna gani, hata kama unapita kwenye mawingi ya namna gani, yeye Mungu aliyekuumba, yeye Mungu anayekujua, yeye Mungu anayekupenda, yeye Mungu aliyekufia msalabani, yuko mahali hapa kwa ajili yako. Je, unayo maswali? Muulize Bwana atakujibu. Je, una mahali ambapo umekata tamaa? Yeye yupo kukutia nguvu. Je, una mahali ambapo Bwana wamekukataa? Yeye yupo kwa ajili ya kukubali, hata kama wanadamu wamekukataa. Inawezekana hata ni wazazi wako, inawezekana ni marafiki zako, inawezekana ni wafanyakazi wenzako, inawezekana ni majirani zako. Unajisikia una roho ya kukataliwa, ikataa hiyo, kwa sababu yupo aliyekukubali, yupo anayekupenda, yupo anayeshughulika na mambo yako, yuko anayejibu maswali yako, na yuko mahali hapa jioni ya leo ili kwamba asemezane na wewe, ili kwamba akuinue tena, ili akuite kwamba ni mwanangu, akuite wewe ni rafiki, akuite kwamba wewe ni jeshi.
Kubwa katika jina la Yesu. Tunaliadhimisha jina lako Jehova. Tunakutukuza mfalme wa wafalme, Mungu wa mbingu na nchi. Baba, tunamwaga mioyo yetu mbele zako kulitukuza jina lako Jehova. Asante Yesu Kristo mwana wa Mungu kwa ajili ya uwepo mzuri wa Roho wako Mtakatifu ndani ya nyumba. Nana uko mahali hapa Bwana kuyagusa maisha ya watu wako. Uko mahali hapa Bwana kuwainua mahali ambapo Bwana wamekwama. Uko mahali hapa Bwana kuambia wasonge mbele, maana Bwana unayo njia njema na makusudi mema kwa ajili ya maisha yao. Asante Bwana kwa ajili ya hatima njema za ushindi ambazo Bwana unazo kwa ajili ya watu wako. Asante Bwana Yesu kwa sababu unawastawisha. Asante Bwana Yesu kwa sababu unawanawirisha. Asante Bwana Yesu kwa sababu unawafanikisha kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, pokea sifa Yehova, pokea shukurani Mungu wetu, pokea utukufu Bwana wa majeshi. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna wa kufananishwa na wewe Mtakatifu. Na ndio maana Bwana tumeacha mambo yetu yote, tumeacha Bwana shughuli zetu zote, tumekimbilia nyumbani mwako na madhabahuni kwako, kutujua kwamba unacho kitu chema kwa ajili yetu jioni ya leo. Baba, unalo neno la kusema nasi wakati huu Mfalme. Baba, unalo jambo la kutunongoneza Mtakatifu. Baba, tunakushukuru Mungu, tunakutukuza Mtakatifu, tunakushangilia, tunakupigia makofi na shangwe na vigelegele na miluzi, kwa sababu uko mahali hapa unayestahili, uko mahali hapa wa kutukuzwa, uko mahali hapa wa kushangiliwa. Jina lako Bwana libarikiwe, jina lako Bwana litukuzwe, jina lako Bwana liheshimiwe. Hori baboseke hendere babosaka hasantara babosika himasia moseke nemesheka. Ipokee ibada yetu Jehova, ikubali na kuitakabali ibada yetu Mfalme. Baba, kusanyiko na mkutano hili likakupendeze wewe, kwa sababu tumekuja kwako, tumekuja nyumbani mwako, tumekuja uweponi mwako, tumekuja kwako ambaye una majibu ya kila swali ambalo mtoto wako analo, kwa utukufu wa jina lako. Baba, tunakushukuru Bwana, tunakupigia makofi na kukushangilia. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe sana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Na kanisa kwa ushindi, mkutano kwa ushindi mkubwa, hebu tukubaliane kusema amen. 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 Naomba uchukue nafasi ya kumsalimia jirani yako wa karibu, ukimkaribisha nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Mungu wake. Hapa ni nyumbani kwa Mungu wako. Hata kama umekuja mgeni, jua umekuja kwa Mungu aliyekuumba, Mungu anayekujua sana kuliko unavyojijua, Mungu anayekupenda kuliko mwingine yote aliyefikiria na kupenda. Asante sana, tusalimiane katika jina la Yesu Kristo. Na kabla hujaketi, asanteni sana Rivers of Joy. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya watumishi hawa ambao wametupeleka uweponi mwa Bwana. Ninaomba nisikusumbue ukae usimame, lakini endelea kusimama tunaposoma maneno haya ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Twende kwenye kitabu cha waraka wa Paulo kwa Warumi, barua ya Paulo kwa Warumi, mlango ule wa kwanza. Barua ya Paulo kwa Warumi, mlango ule wa kwanza. Tutasoma mistari miwili na kisha baadaye tutasoma mistari mingine michache. Naamini tumefika pale. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16 na mstari wa 17. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Naomba useme, kwa maana siionei haya Injili.
Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako nikinyenyekea na kupomoka, nikikusihi Bwana kwa jina la mwana wako Yesu Kristo, ukaseme nasi jioni hii ya leo. Nitumie tu Bwana kama chombo kidhaifu. Nitumie Bwana kama mkulima anavyoshika mpini na jembe likalima, kama mkataji wa miti anavyoshika panga, lakini panga ndilo linalokata. Baba, najisalimisha kwako nikiomba ukitumia chombo hiki kunena na mkutano, lakini wakati huo huo pia ukinena na mimi. Karibu Roho Mtakatifu useme nasi. Tunakuachia muda huu Bwana, ukaseme na kila mmoja wetu. Tumeacha mambo yetu tukitarajia Bwana kupokea kitu kutoka kwako. Hawa ni watu wako Jehova. Sema nao, sema nami katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba tukae. Na usalimia mkutano, watu wa Mungu mnaopendwa sana katika jina la Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa nafasi hii ya pekee ambayo nimeipata kusimama mbele zako kwa neema tu, kwa neema tu, kwa neema kabisa, kulileta neno la Mungu jioni hii ya leo. Asante kwa maombi yako. Asante pia kwa kuja kwenye ibada nikiamini kwamba umeomba na unatarajia kitu kutoka kwa Bwana. Lakini siache kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wangu, asante sana kunipa nafasi hii, na kiongozi wangu, mama yangu mchungaji, asante sana kunipa nafasi hii kusimama. Lakini nishukuru pia na uongozi wote wa kanisa kunipa heshima ya kusimama mbele zako. Na asante Muumbaji, na asante kwa utulivu wa Roho Mtakatifu. Tunakwenda kujifunza kwa pamoja kutoka kwa Mungu wetu. Amen. Bwana asifiwe. Na niwakaribishe wale wote ambao ni wageni ambao wamehudhuria leo kwenye kanisa letu la Victory Christian Center Tabernacle, kanisa ambalo linamwabudu Mungu wa kweli, Mungu Jehova, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na tunayeamini kwamba ipo njia moja tu ya kumfikia Mungu wetu, ni njia ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Kama upo mgeni mahali popote, naomba unyoshe mkono, nyosha tu pale ulipo, baadaye utakaribishwa kipekee kabisa. Asante, asanteni sana. Babangu mchungaji, nimefanya hivyo kwa sababu leo nina wageni pia madaktari wenzangu ambao wametoka Muhimbili. Namshukuru Mungu kwamba wamekubali wito wa kuja kanisani kwetu. Asanteni sana madaktari, Mungu awabariki. Na wageni wengine wote asanteni. Kwa sababu tuna wageni wachache, ninaitwa Mama Wandwi, ni mshirika wa kanisa hili kwa muda mrefu kidogo, nikiongozwa na baba yangu mchungaji, na pia nikifundishwa, kuombewa na kuelekezwa na watu wengi, watumishi wa mahali hapa. Na namshukuru Mungu ameniokoa. Namshukuru Mungu kwamba safari hii siko peke yangu. Yesu anaanza nasi halafu anamaliza nasi. Amen. Amen. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mwezi wetu huu wa 8 ni mwezi ambao mchungaji wetu kiongozi alipata mafunuo kwamba utakuwa mwezi wa kwenda. Na tunaposema mwezi wa kwenda ni kwamba tunataka kuwashirikisha wengine habari njema za Yesu Kristo. Hatutamani habari hizi ambazo tumezipata sisi zikatuokoa, zikatupa amani, zikatupa hakika ya kuishi maisha ya hapa duniani, lakini na maisha ya umilele wengine wasizijue. Tunatamani nao wazijue, ili kwa pamoja na kwa umoja, kwa sababu sote tumefinyangwa, tumeumbwa na Mungu wetu wa mbinguni. Na huyo Mungu aliyetuumba hapendi mtu yeyote yule aliyemuumba apotee. Anataka kila mmoja aliyemuumba katika ulimwengu huu afike kuishi maisha ya umilele pamoja na yeye. Lakini si maisha ya umilele tu, lakini hata maisha hapa duniani aweze kuishi pamoja na yeye Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo mwezi huu wa 8, lakini tutaendelea, ni kwamba tunachocheana kwamba sisi ambao tayari Mungu kwa neema Ametuokoa, basi tusiache kupeleka taarifa hizi, tusiache kutangaza upendo wa Mungu, tusiache kuproclaim yale ambayo Mungu ametutendea sisi, tuwaambie hata wao, hata wengine Mungu anawahitaji. Amen. Kwa hiyo ni mwezi wa kwenda, ni mwezi wa kutoka, ni mwezi wa kuchukua hatua. Na ninaamini kwamba kwa wiki hii wengi wetu tumeshare, sio kushare tu, tumewaambia, tumetangaza, tumewaambia kwa habari za Yesu Kristo Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na leo hii, jioni hii ya leo, tutakwenda kujifunza na kukumbushwa na Roho Mtakatifu, na kichwa cha somo letu linasema niko tayari kuhubiri. Naomba tuseme kwa pamoja na ujiambie nafsi yako. Sema niko tayari kuhubiri. Naomba useme seriously, binafsi, sema niko tayari kuhubiri. Amen. Unajua wanadamu tukiwa na jambo jema tunatamani na wengine walijue. Kwa watu wengi ambao wana nia njema, wachache sana ambao wanakuwa wako na ubinafsi wa kutisha, actually niseme, ndipo atakapokuwa na jambo jema hata litangaza kwa wengine. Lakini mtu mwenye jambo jema mara nyingi na mara zote angetamani wengine wajue. Kama unajua kuna mahali fulani kuna kitu chema, kuna duka fulani linauza kitu kizuri, kuna watu fulani wanafanya mambo mazuri, unakwenda bila wasiwasi kuambia jamani, lipo jambo jema mahali pale. Na neno la Mungu linatuambia kwamba sisi ambao tumepata wokovu tunazo habari njema. Na habari hizi njema ni habari njema kuliko habari nyingine yoyote ile ambayo unaweza kuisikia katika ulimwengu huu. Wengine tunafurahia sana tukipata habari njema kama kile kilabu chetu cha mpira kitakuwa kimeshinda. Tunatamani tupate habari njema kama mtoto wangu alikuwa anafanya mtihani amefaulu. Tunatamani tupate habari njema kama nimepata kazi. Lakini habari njema kuliko nyingine yoyote katika moyo wa mwanadamu na maisha ya mwanadamu ni kwamba Mungu anakupenda na ana mpango mzuri wa maisha yako, lakini dhambi imekutenganisha na Mungu, na Yesu Kristo alikuja ili aweze kukupatanisha na Mungu, na kitu unachotakiwa kufanya wewe ni kumwamini tu Yesu ili akupatanishe na Mungu, usamehewe dhambi zako zote, jina lako liandikwe mbinguni, huyo Mungu awe pamoja na wewe katika ulimwengu huu, lakini na hata katika hatima ya mwisho. Amen. Hizo ndio habari njema kuliko habari zingine. Lakini tunaweza kuona kwamba ni shauku pia ya kila Mkristo ambaye angetamani kuona kwamba watu wengi wanaokoka. Binafsi ningetamani sana kuona kwamba vijana wanaokoka, wazee wanaokoka, wasomi wanaokoka, wanasiasa wanaokoka, wafanya biashara wanaokoka, wote wanamjua Mungu. Lakini ukija kuangalia sisi wenyewe ambao tumeokoka, sisi wenyewe ambao tunamjua Yesu, unaweza kuwa katika maisha yako unaweza kusikia mahali fulani unajisikia guilty, unajisikia kujilaumu kwamba sikutumia fursa niliyokuwa nayo. Yamkini kuna mtu fulani nilitaka nimwambie, lakini kuna jambo fulani lilitokea sikumwambia. Nikamwambia habari za WhatsApp niliyokuwa nimeletewa na mtu fulani. Nikamwambia habari za mafuriko yaliyotokea kule South America. Nikamwambia habari za accident iliyotokea mahali fulani. Lakini nikawa na ugumu wa kumwambia mtu habari za Yesu Kristo anayeokoa, ambaye anaponya, anayekupa maisha ya duniani na yale ya umilele. Na tunajua kabisa umuhimu wa agizo la Bwana wetu. Na kusema ukweli kabisa, hata mimi binafsi kuna mahali ambapo nilijilaumu nikasema kwamba mbona sikutumia fursa ile? Mbona sikusema na mtu yule? Mbona kuna watu ambao ninafanya nao kazi ofisini kwangu sijawaambia hizi habari njema za Yesu Kristo? Nimewaeleza habari za familia yangu, nimewaeleza habari za matatizo niliyo nayo, lakini kukawa na ugumu, kukawa na uzito, kukawa na kitu kilichozuia. Ninaanza kuumia kwa sababu labda sikufanya nilivyotakiwa. Inawezekana sijafanya dhambi ya uzinzi, inawezekana sijaiba wala sijasema uongo, lakini nimeacha kufanya kitu ambacho kingemsaidia Mtu huyu kuishi katika ulimwengu huu akiwa na Mungu, lakini vile vile akawa na tumaini la baraka la kuishi maisha ya ulimwengu. Inawezekana hatuwezi kujua kwamba kulikuwa na sababu gani. Yawezekana tu niliogopa, nilikuwa na wasiwasi. Hivi huyu ni atanionaje? Hivi akikataa, hivi ataniona kwamba mimi ni mtu wa maana, nina akili sawa sawa? Ataniona kwamba mimi ni mama mtu mzima mwenye watoto na heshima zangu? Ataniona kwamba mimi ni mfanyakazi mzuri, au ni meneja, au mfanyabiashara, au ni mtu niliyefanikiwa mahali fulani? Je, anaweza akaniona kwamba ni mtu ninayeendesha gari zuri la kama watu wengine wenye akili? Kwa hiyo tumekuwa na sababu fulani ambayo imetufanya tusilipeleke neno la Mungu inavyotakiwa. Inawezekana tu tulikosa ujasiri. Inawezekana tu hatukuchukulia umana. Lakini pia inawezekana tulikosa huruma kwamba huyu mtu ambaye nimemwacha, huyu mtu ambaye sijamueleza atapotea milele. Huyu mtu hatamuona Mungu, huyu mtu atateseka, huyu Mungu atatenganishwa na Mungu. Lakini Paulo anasema sionei haya Injili. Amen. Sionei haya Injili. Sioni aibu kuambia watu kwa habari za Yesu Kristo. Sioni aibu kuambia watu kwa habari njema za huyu Mungu aliyeniumba. Kumbuka huyu Paulo anawaandikia Warumi, na yeye ni Myahudi kutoka huku Israeli. Rumi ulikuwa ni mji mkubwa, ulikuwa ni mji ulioendelea, ulikuwa ni mji wenye wasomi, ulikuwa na mji wenye wafanyabiashara wakubwa. Rumi iko bara la Ulaya. Lakini angeweza kuonekana kwamba huyu mtu Paulo anayekwenda kuambia Warumi habari za Yesu Kristo, huyu ambaye alikuwa ni Mgalilaya, huyu ambaye alitoka kwenye mji mdogo wa Nazareti, huyu ambaye alikuwa tu ni carpenter, alikuwa ni seremala, eti huyu mtu alikuwa ni pia ni nabii, halafu baadaye akaja akafa msalabani, na leo anasema kwamba huyu ndiye wokovu. Huyu ni mtu ambaye sio mtu wa maana sana. Inawezekana Paulo na usomi wake angeweza kutamani awaeleze Warumi kwa habari ya matatizo waliokuwa nayo wakati ule. Labda ni mambo ya siasa, labda ni mambo ya uchumi, labda walikuwa na watoto ambao ni yatima, labda walikuwa wanapigana wao kwa wao, labda serikali alikuwa haiendi vizuri. Lakini Paulo anakumbuka kitu kikubwa ambacho mwanadamu anakihitaji kuliko kitu kingine chochote, kwamba huyu mtu anahitaji habari njema za Yesu Kristo. Haleluya. Na ndio maana anafika mahali anasema kwamba sionei haya Injili. Na anatoa sababu kwa nini haionei haya Injili. Anasema kwa sababu huo ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Haleluya. Kwamba huu uweza wa Mungu uliyemuumba mwanadamu wa kwanza Adam, na utamuumba mwanadamu mwingine miaka mingine ijayo, na umewaumba wanadamu ambao wapo kwenye kizazi changu, umeumba Wayahudi, umewaumba Wayunani, umeumba watu waliosoma na wasiosoma. Huu uweza siwezi kuonea haya, ni lazima nitangaze. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaposema maneno haya, anasema kwanza kwa Myahudi, na anatamka kama mtu mmoja. Halafu anasema hata kwa Myunani. Ina maana watu wa aina zote, watu wa rika zote, watu wa level ya elimu yote, watu wenye utajiri na walio maskini, watu wanaoweza na wasioweza, wote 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 wanamhitaji Yesu. Na unapomhitaji huyu Yesu ni kwamba unapopeleka habari njema, huyu mtu anatakiwa aamini. Na akisha amini basi anapatanishwa na Mungu. Na anasema kwa nini ni uweza uletao wokovu kwa kila aminie? Anasema kwa sababu Mungu anaidhihirisha haki yake. Mstari ule wa 17, anadhihirisha haki yake kwa huyu mtu kwa imani. Haki ya Mungu inavyotenda ni kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Haki ya Mungu inavyotenda kazi ni kwamba karama ya mtu anayeamini ni uzima wa milele. Kwa hiyo Paulo hataki kuwaficha watu kweli, hataki kuwapaka mafuta, hataki kuwaridhisha kwamba mnavyoenenda ni sawa, kwamba mnavyopata biashara ni sawa, mnavyofanikiwa na magari mengi ni sawa. Ni lazima niwaambie hitaji kubwa alilo nalo kila mwanadamu atakayewekwa hapa ulimwenguni.
Kwa hiyo anasema yeye haoni aibu. Anasema yeye hajisikii vibaya. Yeye haionei haya Injili, kwa sababu anapofanya hivyo si yeye, lakini Injili ni uweza ambao unaleta wokovu kwa kila anayeamini. Haleluya. Natamani mimi na wewe wakati huu tunaoishi katika kizazi chetu, pale Mungu alipotuweka, pale Mungu alipotupanda, kwenye biashara zetu, kwenye masomo yetu, kwenye ofisi zetu, kwenye taaluma zetu, lakini inawezekana hata kwenye huduma zetu. Maana kuna watu huwa wana kanisani, kwenye familia zetu, kwamba ikajulikane kwamba hatutaionea haya Injili. Haleluya. Kwamba hatutaona aibu, hatutaanza kuwa na tashwishwi, hatutakuwa na mashaka, kwa sababu Injili sio mimi, Injili sio mwanadamu, Injili ni uweza wa Mungu. Amen. Injili ni uweza wa Mungu. Na ujumbe wa Paulo ambao ulilenga kwenye hitaji kubwa kuliko lote la wanadamu, ilikuwa linahusisha na watu wenye dini pia. Anasema kwa Myahudi, Myahudi alikuwa na dini, anashika sheria zote, anafunga kila wiki, anatoa zaka, anatoa sadaka, anakwenda Yerusalemu kuabudu. Lakini akasema kwa Myahudi kwanza. Myahudi anahitaji Injili, mwenye dini anahitaji Injili, ambaye ana imani fulani anahitaji Injili, anahitaji habari njema za Yesu Kristo. Haleluya. Lakini hata yule ambaye ni Myunani, ambaye unaweza kusema huyu Myunani ni mtu ambaye ni mtenda dhambi wa kukithiri, huyu mtu labda ni mchawi, huyu mtu labda ni muuaji, huyu mtu labda ni changudoa, huyu mtu labda ni mnyang'anyi, huyu mtu labda hata hakai vizuri na familia yake, ni mtu ambaye amezaa watoto kila mahali, ni mtu ambaye ameharibu kila mahali. Hata huyo naye Mungu anampenda, anahitaji Injili, kwa sababu ni uweza uletao wokovu kwa kila aaminie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Sauli anayeitwa Paulo pia alimhitaji Yesu Kristo. Nikodemu ambaye alikuwa farisayo mzuri alimhitaji Yesu Kristo. Kornelio aliyekuwa anatoa sadaka, Kornelio aliyekuwa anaomba, Kornelio hata anatokewa na malaika pia alimhitaji Yesu Kristo, alihitaji wokovu. Kila mmoja kama tulivyo mimi na wewe tulivyomhitaji Yesu Kristo, wale wanaotuzunguka pale majumbani kwetu, wale majirani zetu, wale tunaofanya kazi nao, wale tunaokutana kwenye daladala, wale ambao tuna boti bolda, labda kwenye bolti umekaa, wale umekaa kwenye bodaboda pale nyuma, huyo naye anamhitaji Yesu Kristo ili aweze kupatanishwa na Mungu. Amen. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza kabisa, anasema sisi wenyewe tuiamini Injili. Unajua tulikuwa wiki hii kama ulikuwa unafuatilia mahubiri ya mtumishi wa Mungu Advocate Patrick, ameongea mambo mengi sana sana sana. Akasema kwamba yule ukimpenda Mungu utamtii. Ukimpenda mtu, namna kufanya utii ni kupenda kile kitu. Ukimpenda mke wako, ukimpenda mme wako, ukipenda watoto wako, ukilipenda kanisa lako, ukilipenda taifa lako, haitakuwa vigumu kutii, kwa sababu unafanya katika moyo wa upendo. Na sisi leo kama tutataka kudaka upendo wa Kristo, tukasema tunampenda Mungu, tukasema kwamba tunampenda Yesu, kama tulivyoimba mahali hapa na mara nyingi tunavyoshuhudiana hapa kwamba ninampenda Yesu, lakini kama ninampenda Yesu, je, ninatii agizo lake? Ni wangapi ambao wamekatisha katika maisha yangu? Wengine ni wageni katika nyumba yangu, wengine ni watu wanaokuja kufanya biashara pamoja na mimi, wengine ni wakulima majirani zangu, wengine ninafanya nao labda mipango fulani ambao nimewaeleza mambo yote niliyoweza kuwaeleza, lakini nikasahau au nikapuuzia au nikaona aibu kuwaeleza kwa habari za Yesu Kristo aliye Mwokozi. Nataka nikutie moyo kwamba wewe uliyepokea, mimi niliyopokea, kazi moja kubwa inayotuacha tuendelee kuwepo katika ulimwengu huu ni kazi ya kuipeleka Injili. Mungu anapotupa fursa, Mungu anapotustawisha, Mungu anapotufanikisha na kutupa mambo fulani mazuri tuliyoomba, Mungu anapotupa watoto, anapotupa ndoa, Mungu anapotupa biashara, anapotupa kazi, lakini hata pale vinapochelewa, hata pale visipokuja, hizo zote ni fursa, ni opportunity za kumfikia mtu fulani ambaye atapita mahali pale umweleze habari za Yesu Kristo. Wakati mwingine tumelalamika tu, sijapata mtoto. Nimelalamika tu, sijapata kazi. Nimelalamika tu, Mungu hajajibu maombi yangu. Nimelalamika tu, kesi yangu haiishi. Mimi Mungu naona ameniacha. Na shetani anatushindilia hapo. Tusijue kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na wote wampendao katika kumpatia mema. Hata hilo unalolipitia, hata hilo ambalo unalikanyagia, bado Mungu anataka wewe uwe chombo chake kwa ajili ya yule uliye karibu naye. Unasema Bwana, tunapita, tumeomba kazi tumekosa, lakini Mungu ndiye tumaini letu, na Mungu huyu anaokoa, na huyu Mungu anaponya, na huyu Mungu ana mipango miema ya maisha yetu. Tunakwenda, hatutakata tamaa katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuangalie mambo machache ambayo yatatusaidia kuona hii injili ambayo ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Ili kuitangaza kwa ujasiri, bila kuionea haya, bila kuionea aibu, kitu cha kwanza ni lazima uiamini injili. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na imani kwamba injili ni uweza, kwamba sio wewe unayekwenda kuokoa. Huyu mtu akipata neema ya kuokoa, bado Mungu ameokoa. Amen. Lakini kama umemshuhudia mtu, kama umepeleka injili, kama umepeleka habari njema na huyu mtu hakuokoka, bado umepanda mbegu na Mungu ataendelea kushughulika na mtu huyo. Amen. Kwa hiyo kama tutaamini kwamba ninapopeleka habari hizi njema, mimi ninapeleka uweza wa Mungu, nimeamini kwamba ni mbegu inapandwa, si kwa nguvu zangu, mimi natakiwa tu kuwa tayari. Tulikuwa tunajifunza wiki hii utayari wa kuihubiri injili. Mimi nimevaa utayari wa kuinuka na kuipeleka injili. Huyo Mungu atakupa neema ya kuwaongoza watu sala ya toba. Lakini kama hawataokoka, kama hawatasema mimi nimekubali, kama watasema kwamba Bwana nimesikia lakini baadaye nitaamua, au hata wakakukatalia kabisa, wakakuona we ni mpuuzi, wewe umefanya kazi yako na Mungu ataendelea kushughulika na yule mtu kwa namna mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi nimepata neema ya kuwaongoza watu kadhaa sala ya toba, lakini huwa ninaamini kwamba watu hao haikuwa kazi yangu mimi. Mimi nilipata neema tu kwa sababu kuna watu wengine walipanda. Unakuta mtu anakuambia hata usimalizie, niongoze sala ya toba. Kweli nimefanya kazi mimi? Huyu mtu, kuna mtu aliombewa, kuna mtu alimhubiria, kuna mtu anaendelea kumwombea, halafu mimi ninapata neema ya kumuongoza sala ya toba, anampokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo wewe fanya kazi ya mhubiri, fanya kazi ya mwinjilisti, uwe meneja, uwe mkulima, uwe lecturer kama mimi, uwe sijui mama wa nyumbani, uwe mfanyabiashara, fanya kazi ya kuwa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anamwambia Timotheo, pamoja na uchungaji wako pale Efeso, pamoja na kuangalia wazee wa kanisa, lakini fanya kazi ya mhubiri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe binafsi, mimi binafsi, tunatakiwa kutoka, lakini tunapotoka twende tukiwa na imani, tukijua kwamba injili yote ni juu ya wokovu. Inaongea kwa habari ya mtu kuokoka, kwa mtu kuacha dhambi na kuingia mbinguni, kwa mtu kupatanishwa na Mungu wake, kwa mtu kusamehewa na dhambi zake, kwa mtu kumkiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake. Na mimi kazi yangu ni kutangaza. Mimi kazi yangu ni kupiga kelele. Mimi kazi yangu ni kuwaambia watu habari njema za Yesu Kristo ambaye ni Bwana wao na Mungu wao. Kwa nini tunatakiwa tufanye hivi? Jambo la kwanza, tunaposema injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, la kwanza kwa sababu ni hitaji kubwa kuliko yote kwa kila mwanadamu wa dunia hii. Tunatakiwa kupeleka hii injili ambayo ni uweza wa Mungu ambao kwa kila anayeamini ataokoka, kwa sababu wokovu ndio hitaji kubwa kuliko yote kwa kila mtu. Mara nyingi sana watu wanatuomba fedha kwa ajili ya mahitaji walio nayo. Wanatuomba fedha kwa ajili ya harusi zao na misiba yao. Wanatuomba tuwaconnect kwa madaktari waweze kutibiwa. Tuwaconnect, wanahitaji nyumba, wanahitaji viwanja, wanahitaji kitu fulani, na tunaweza tukafanya kwa wepesi na ni jambo zuri, tulifanye hilo. Lakini la kwanza kama Mkristo, jua kwamba hitaji kubwa la ndugu yako, hitaji kubwa la houseboy wako, hitaji kubwa la mama yako mzazi na baba yako mzazi, hitaji kubwa la mfanyakazi mwenzako, mwanafunzi mwenzako, bosi wako, hitaji kubwa lililo katika yote ni mtu huyu anahitaji wokovu, anahitaji habari njema za Yesu Kristo. Na ndio maana Paulo anasema kwamba sionei haya Injili. Kwa nini ni hitaji kubwa? Kwa sababu wote tumetenda dhambi. Hakuna mwanadamu anayezaliwa duniani akiwa amepatanishwa na Mungu, hata mtoto mdogo. Na ndio maana wakati wa Sodoma na Gomora hata wale watoto wachanga waliadhibiwa, wakaangamizwa kwa moto. Wakati wa Nuhu ile gharika haikuchagua kwamba tuna malaika waliozaliwa jana, tuna malaika wako matumboni kwa mama zao, basi hao watapona. Hao nao waliangamia. Tujue kwamba ghadhabu ya Mungu iko kwa ajili ya mtu mwenye dhambi ambaye hajapatanishwa na Yesu Kristo. Na hajapatanishwa kwa sababu wote tumetenda dhambi. Zinaonekana, hazionekani, wote tuna asili ya dhambi na wote tunahitaji wokovu. Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu ipo kwa ajili ya yeyote yule ambaye hana Yesu katika maisha yake. Na ndio maana mstari ule wa 18 wa kitabu cha Warumi mlango ule wa kwanza anasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa hiyo wote tumezaliwa katika hali ya dhambi na hivyo tunahitaji wokovu. Ndugu yako yule anahitaji wokovu, mfanyakazi wako yule anahitaji wokovu, mgeni anayepita katika nyumba yako anahitaji wokovu. Wote tumetenganishwa na Mungu kwa sababu ya dhambi, na ni haki ya Mungu inayotenda dhambi, inayotenda kazi kutuletea ghadhabu, lakini pia ameweka mlango wa kutokea. Wokovu ni kuokolewa kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu, ambayo ghadhabu hiyo ni haki yetu. Mara tukiamua, tukiamini, mara immediately tukiamini, tunasamehewa na hatuko chini ya ghadhabu tena. Pale Yuda ina mlango mmoja tu, ule mstari wa 24. Yuda mlango mstari ule wa 24. Maneno ya Mungu yanasema hivi: yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Kwa hiyo watu hawa wakipokea wokovu, watu hawa wakimwamini Yesu Kristo, wanasimamishwa mbele za Mungu wakiwa na haki na watakuwa na furaha mbele za Mungu katika maisha haya na maisha yajayo. Kwa hiyo huyu mtu akimwamini Yesu anahesabiwa haki kwa sababu wewe umepeleka habari njema. Kwa hiyo ni lazima na ni muhimu tuwaambie watu habari hizi njema za Yesu Kristo, kwa sababu wote tunamhitaji Yesu, wote tunamhitaji Mwokozi, wote tunamhitaji Bwana katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili ni kwamba wokovu ni nguvu ya Mungu. Wokovu ni nguvu ya Mungu. Injili ni nguvu ya Mungu. Unapoipeleka, si katika hekima zako, si katika kujua kwako, si katika experience ya kusoma Biblia sana, ni kwa sababu unao neno la ushuhuda kwa ajili ya Yesu Kristo. Yesu anabakia kufanya kazi iliyobaki. Roho Mtakatifu analipalilia lile neno. Mwanamke Msamaria alikuwa na neno moja tu la kusema kwamba njooni mumuone yule aliyeniambia mambo yangu yote. Aliambiwa tu mambo machache kwamba wewe hata huyo unayemsema sio mume wako.
Umekuwa na waume watano. Yeye akaona ameambiwa maisha yake yote, akasema hakika huyu ndiye Masihi. Akatangaza, akasema. Wakati mwingine unasema mimi sijui sana Biblia, mimi sijaenda Bible school, mimi sio mchungaji, mimi sijachaguliwa kuwa kiongozi wa Life Center, mimi sijaisoma Biblia. Ukishaokoka unao shuhuda. Haleluya. Ukishaokoka unajua Yesu alichokufanyia, utawaambia watu habari hizo kwamba Yesu anaokoa. Yule mtu kipofu akasema mimi kwamba huyu mtu ana dhambi au hana dhambi sijui. Ninachojua kitu kimoja, nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Haleluya. Na mimi ninajua kwamba nilikuwa ni mwenye dhambi, sasa Yesu ameniokoa. Nina amani, jina langu limeandikwa, ninaamini kwamba Mungu amenipatanisha kwake mwenyewe kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wokovu ni nguvu ya Mungu. Wokovu, hatuwaambii watu habari za kuhusu nguvu za Mungu. Wokovu wenyewe peke yake ni nguvu ya Mungu. Si kwamba mwanadamu mwenye dhambi anaweza akakazana, anaweza akafanya kitu fulani, anaweza akaomba sana, au hata akawa na imani kubwa. Roho Mtakatifu ndio anayetupandikizia ndani ile imani inayoweza kutuokoa. Watu wengi wetu tunajua kwamba tusingeweza kuokoka kama si neema ya Mungu. Hatukufanya juhudi, hatukuomba sana sisi binafsi, hatukufanya matendo mazuri, lakini Yesu anatuokoa pale tu tunapoamini. Kwa sababu gani? Wokovu ni nguvu. Ile nguvu inamhamisha mtu kutoka katika ufalme wa giza na kumwingiza mtu katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Instantly, wakati huo huo, mahali hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama yule mwivi pale msalabani, anasema tu nikumbuke. Yesu anamwambia leo hii utakuwa nami peponi. Hakuanza kumwambia kwamba basi tubu wale uliowaua, basi waambie wale ambao uliwanyang'anya warudishie. Ilikuwa ni instantly, yule mtu alikuwa anamaliza maisha yake kwamba hapo hapo alikuwa anabadilishwa kutoka katika ulimwengu wa giza anaingia katika ulimwengu wa nuru, kwa sababu wokovu ni nguvu. Inaweza kutoka katika, kukuhamisha kutoka katika ufalme wa giza, ufalme wa shetani, ufalme wa mateso, kupeleka kwenye ufalme wa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kumbuka yule Lazaro aliyekuwa amekufa, alikuwa pale kaburini, amekufa siku 4, yuko na sanda. Yesu anakuja, anamuita, anamwambia Lazaro njoo huku. Bila shaka watu wote wenye akili waliosoma wangemcheka Bwana Yesu akasema, hivi huyu kijana kweli na akili zake siku 4 nzima anaiita maiti? Anaita mtu aliyekufa siku 4. Lakini kulikuwa na nguvu ya Mungu inayomfanya yule aliyekufa, yule aliyekuwa maiti, yule aliyekuwa hawezi kusikia, kumfufua na kuweza kuitikia wito wa Yesu Kristo. Kadhalika watu ambao hawajamjua Yesu Kristo, wale ambao wana uhai wa mwilini lakini hawana uhai wa rohoni, ni watu ambao Biblia inasema wamekufa, wametenganishwa na Mungu, hawawezi kutumia nguvu zao kuja kuitikia. Kazi yetu sisi ni kuitangaza hii nguvu ya Mungu, ni kuambia habari njema, halafu Roho Mtakatifu mwenyewe atafanya. Kuna watu wanaokoka ambao unajua, hey, huyu naye ameokoka, huyu naye amemjua Yesu. Nilikuwa nashuhudiwa mwaka jana wakati ule wa Go, baba mmoja ambaye mtoto wake alikuwa hapa kanisani kwetu. Yule baba alikuwa anakuja kuwanyang'anya watoto tukiwa pale Muhimbili waende nyumbani wasiabudu. Alikuwa anaudharau uokovu, alikuwa ni profesa, na kila aliyekuwa ameokoka alikuwa ni mjinga, mpumbavu ambaye amechanganyikiwa. Mwaka juzi nakumbuka, nadhani mwaka jana, amekubali akiwa profesa kwenda kubatizwa maji mbele ya kadamnasi kule baharini. Utasema huyu mtu ambaye siku zote alikuwa hamjui Mungu. Mtoto wake akanipigia simu, akanipigia na picha, akaniambia angalia, baba ameokoka. Huyu aliyokuwa amekataa, ameacha sijui wake wangapi. Hata watoto wanamwambia baba na uzee uta, anasema I need a girlfriend. Lakini alimkataa yule girlfriend, akakataa kila kitu, kwa sababu wokovu ni nguvu ya Mungu. Watu wa Mungu, tusiionee haya Injili, ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila mtu. Wokovu sio mradi, ni project. Hebu tukasema ni project ambayo mwanadamu anafanya sehemu fulani na Mungu anafanya sehemu fulani. Ni Mungu ndiye anayehusika, na ndio maana wokovu ni neema. Kwa hiyo sisi tunapotangaza, sisi tunapopeleka, sisi tunapowaambia, si mimi ila yeye Kristo anafanya kazi kwa mtu huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusije tukaanza kuogopa na kuwa na aibu na wasiwasi. Hayo ni mashinikizo ya shetani. Kwanza watu watanionaje? Unataka wakuone vipi? Waambie habari za Mungu, waambie habari za Kristo, waambie kwa habari ya upendo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo imani ipo kweli ambayo inatusaidia kuokoka, lakini imani ile ni Mungu mwenyewe anaiweka ndani ya mtu huyo. Ile saving grace, saving faith, ile ni neema ya Mungu ambaye anamsikizisha huyu mtu na kulisikia neno lake. Kwa hiyo wokovu unategemea nguvu ya Mungu. Ipo sehemu ya imani nitaiongelea, lakini wokovu unategemea nguvu ya Mungu peke yake ambaye inaleta uzima kwa huyu mtu mwenye dhambi. Ndio maana nimetoa mfano wa Lazaro. Lazaro unaweza kusema pale alikuwa na imani. Lazaro alikuwa anaelewa kitu. Lazaro alikuwa ameshakufa kabisa. Lakini sauti ile ilipokwenda, nguvu ya Mungu ilipokwenda kule kaburini, ile maiti ilibidi itii sauti ya Mungu. Na ndivyo tunavyokwenda kwa wale watu ambao tunaona wamekuwa sugu, wale watu ambao hawezekani, wale waganga wa vienyeji, wale ambao wana dini ambazo zimeshikiliwa mpaka tunasema hii dini haiwezekani, lakini Mungu pia anawapenda hao na anawaokoa hao pia. Wokovu ni habari za Yesu Kristo, ni habari njema za Yesu Kristo. Wokovu unatoka kwa Bwana. Wokovu ni nguvu ya Mungu. Injili sio ushauri na saha. Wakati mwingine tunasema kwamba injili tutawashauri shauri, tutawaelekeza elekeza. Injili sio ushauri na saha. Na ndio maana watu wengine tunasema kwamba humshirikishi neno la Mungu, wewe unatangaza, wewe unahubiri. Sio lazima kwa ukali, lakini unamweleza habari za Yesu ambayo ndani yake kuna nguvu, na hii nguvu ndiye itakayombadilisha mtu huyu. Injili ndiyo inayosababisha wokovu. Haleluya. Jambo la tatu, wokovu ni kwa imani. Amen. Wokovu ni kwa imani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wokovu ni kwa imani. Tumesoma pale mahali kwamba mstari ule wa 16 anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Akasema kwa kila aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Neno imani linatajwa pale kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Mstari wa 17 anasema, maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Mistari hii miwili inataja imani au kuamini mara nne, kwa sababu tunahitaji sisi wenyewe wapelekaji tuamini, lakini na yule mtu kule aamini. Kama tunasema kwamba wokovu, yani Mungu mwenyewe ndio anayeokoa. Imani ni chombo, imani ni mkono wa kupokea wokovu. Haleluya. Kwa hiyo tunapokea wokovu kwa imani. Imani ambayo inapokea wokovu, imani ile ni chombo. Kwa imani ile unanyosha mkono, imani ndio inayopokea na kuleta wokovu kwa mtu huyu. Lakini sio kwamba imani ile imetenda kazi kwa kwamba yeye alikuwa na imani ndio maana akaokoka. Hapana, ni kwamba imani inatumika kupokea wokovu. Hapa naomba tuelewane kwamba imani inayotuhesabia haki na hivyo kuokoka ni ile imani ambayo kwanza tuna mambo kama matatu hivi. Ni kwamba tunatambua Yesu ni nani, na tunatambua kwamba kifo na msalaba vina maana gani. Halafu tunatambua kwamba alifufuka kutoka kwa wafu kwa ajili yetu. Na ndio maana pale kwenye Warumi 10 anasema kwamba mtu anatakiwa aamini kwenye moyo wake, halafu akiri kwenye kinywa chake kwamba Yesu alifufuliwa na Yesu Kristo alikufa na akafufuka katika wafu. Kwa sababu tunataka kuamini kwamba sisi salama yetu, sisi mapatano yetu, sisi kulipiwa deni kwetu kwa njia ya msalaba. Kwa hiyo tunaamua, tunaamini, tunatambua. Lakini pia tunataka tuamini kwamba kutoka moyoni tunatambua kwamba Injili ndio ukweli wa pekee ambao unatuunganisha sisi na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Injili ni njia ya pekee, hakuna njia nyingine. Hakuna mtu mwingine, hakuna mtume mwingine, hakuna dini yoyote, hakuna elimu yoyote. Ni Yesu Kristo pekee ambaye ndiye njia, ndiye kweli na uzima. Na ndio maana Paulo anasema kwamba sionei haya Injili, kwa sababu iko njia moja tu ya kuweza kupatanishwa na Mungu. Wakati mwingine tunataka kusema zipo njia nyingi za kwenda mbinguni, ziko njia nyingi za kumpendeza Mungu. Tusidanganyane na tusipeleke Injili ya kupaka mafuta. Ni lazima tusimame tuwaambie kwamba Yesu Kristo peke yake ndiye njia, ndiye kweli na uzima. Haleluya. Unajua sasa hivi tumeanza kutaka kwamba tuelewane na watu, watu watuelewe vizuri, na ndio maana unawapakapaka mafuta, unawaridhisha ridhisha tu kwamba uko okay tu, kama wewe umemwamini Mungu it's okay. Lakini kumbuka kwamba hata mashetani yanamwamini Mungu tena yanatetemeka. Lakini imani tunayotakiwa kuwa nayo ni ile imani ambayo inatusaidia kutoka moyoni kwamba mimi ni mwenye dhambi na siwezi kujiokoa mwenyewe. Ni Yesu Kristo aliyetoka mbinguni akashuka duniani, akaichukua adhabu yangu ya kifo, na Mungu akamhesabia Yesu kuwa haki ili mimi nipate kuwa haki, kwa sababu adhabu yangu imechukuliwa na mimi nimeiamini kazi ya msalaba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia imani inayotupeleka kukuokoka ni ile ambayo inatupa kujitoa kwa kweli. Lazima tuwe committed. Unajua watu wengi wengine wanatuangalia matendo yetu, wanatuangalia maneno yetu, wanatuangalia kuishi kwetu, wanamkataa Kristo. Hatusemi watu wote wataokoka kwa ajili ya matendo yetu, lakini tunapopata neema ya kuishi mahali fulani, neema ya kuwepo nyumbani, neema ya kufanya kazi na watu fulani, basi ule wokovu ndani ya moyo wangu nitaukiri kwa kinywa changu, lakini utathibitishwa na matendo ambayo Mungu ameniandalia kuyafanya ili wengine wamjue Yesu. Amen. Anasema nuru yenu na ing'ae. Sisemi kwamba watu wote utakaowashuhudia watakuwa wameona matendo yako, la hasha, lazima tuseme. Lakini pale tunapokuwa tumepata neema ya kuishi mahali, pale tunapopata neema ya kukaa na watu, basi tumwombe Kristo yale matendo mema ambayo Mungu ametuandalia katika Waefeso 2:10, kwamba ametuandalia tangu kuwekwa misingi ya dunia ili yeye apate kutukuzwa, basi yadhihirike kwa wengine, kwa sababu ile nguvu ya wokovu imetubadilisha, imeua utu wa kale na kutuletea utu upya unaomazaa matunda yanayofanana na toba tuliyofanya. Haleluya. Kwa hiyo imani ambayo inatupeleka kuwa committed, imani ambayo tunaisimamia kiasi kwamba hiyo imani sio tu ya mara moja, imani endelevu ambayo ninamwamini Yesu ninapookoka, ninamwamini Yesu ninapoendelea kutembea, ninapofanikiwa ninamwamini, ninapopita katika mapito ninamwamini. Maana anasema hamjaitiwa tu mambo mazuri, lakini pia na mateso, kuteswa ndani ya Kristo. Pale nitakapoteswa, hata kama ni kule kazini au nyumbani, imani yangu itadhihirika kwa sababu tegemeo langu, tumaini langu ni huyu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba Mungu atustawishe sana. Tunaomba Mungu atufanikishe sana. Lakini atakapoturuhusu kupita, atakapoturuhusu kutembea kwenye moto, hapo napo tutasema kama kina wale vijana watatu kwamba tunajua Mungu wetu aweza kutuokoa. Lakini hata kama hatatuokoa, sisi hatuko tayari kupiga magoti na kuabudu sanamu. Tuko tayari kufa, tuko tayari kukosa kazi, tuko tayari kuonewa, tuko tayari hata kufungwa, kwa sababu hili nililolisimamia najua kwamba ninalisimamia kwa sababu Kristo yuko ndani yangu na anajua ninapokwenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani hiyo ambayo haitakuwa na mwisho, imani ambayo ni endelevu, na ndio nasema kwamba imani hata imani, kutoka imani hata imani, sio imani ya mara moja, sio imani ya wiki moja, sio imani ya mwezi wa 8. Imani itakapofanikiwa, imani atakapojibu maombi, hata pale asipojibu bado najua kwamba mtetezi wangu yu hai, siku moja ataniinua, siku moja atafanya, na asipofanya katika ulimwengu huu, ninazo mbingu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lingine ni kwamba wokovu, tukiacha ile imani, wokovu ni kwa mtu mmoja mmoja. Wokovu ni wa binafsi. Wokovu anasema pale kwa Myahudi kwanza na kisha Myunani. Hasemi kwa Wayahudi, hasemi kwa Wayunani, kwa sababu wokovu ni wa binafsi. Wokovu ni wa mtu mmoja mmoja. Tuna watoto tumewazaa katika imani, wametukuta tuna imani. Watoto wetu mnatakiwa mpokee Yesu awe mwokozi wa maisha yenu. Mfike mahali unasema mimi Mungu wangu, Yesu wangu ndiye ninayempokea. Yesu wa baba, Yesu wa mama, Yesu wa Victory Christian Center. Tutawafungisha ndoa zenu, mkifa tutawazika. Lakini inawezekana hujamjua Yesu kama mwokozi wa maisha yako binafsi. Inawezekana hapa unabipubipu, unatumika tumika tu, tumekupa ushemasi, tumekupa uzee wa kanisa, tumekupa hata uchungaji usaidizi kama Mama Wandwi, lakini bado hujampokea Yesu akawa mwokozi wa maisha yako binafsi. Ninaomba tengeneza maisha yako. Utasema nakupenda sana Yesu, ninamtumikia mimi Yesu, ninafanya, lakini maisha yako hujui, huna hakika kwamba kweli Yesu ni Bwana na Mwokozi wako. Yesu si kwa dini, Yesu sio kwa familia pia. Yesu sio kwa taifa, Yesu sio kwa kikundi. Yesu ni wa binafsi. Unampokea, unaamini we peke yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio maana habari njema ni kwa ajili yako. Habari njema ni kwa kila mtu. Habari njema ni kwa mtu binafsi. Hebu Mungu atusaidie kwamba tusije tukawa tunasema kanisa la VCCT tuko watu 2000. Ni wangapi ambao kweli kabisa katika mioyo yao tunajuana kule nyumbani? Inawezekana mimi mashahidi wangu wazuri na mashuhuda ni wanangu, ni mume wangu, ni watoto wangu, ni wafanyakazi, ni wale ma house girl na ma house boy, kwamba hapa na shandarai, hapa ninaomba, lakini kule nyumbani wananijua kabisa kwamba mimi sio mwombaji, mimi sio msomaji wa neno, sina ibada za nyumbani, sishuhudii wengine, nagombana na majirani kila siku. Bado ninasema mimi nakwenda kwa mchungaji Nkone, Victory Christian Center Tabernacle. Ni hakuna mbingu ya mchungaji Huruma. Hakuna mbingu ya Mama Wandwi. Mbingu ni moja tu ya Yesu Kristo Mwokozi, na yeye ndiye anayekujua. Haleluya. Mpokee Yesu awe Mwokozi na Bwana wa maisha yako binafsi. Mnaweza mkaja hapa ukaokoka na mwenzako tarehe moja kwa sala moja, lakini wokovu ni wa mtu mmoja mmoja. Habari njema ni zinapokelewa na mtu mmoja mmoja. Labda nimalizie kwa kusema ni sababu zipi ambazo zinatufanya tuionee haya Injili. Inawezekana sababu hizo zilipita huko nyuma, inawezekana sababu hizo ziko za sasa. Hebu jaribu kutafakari. Hivi kwa nini siwezi kuwaeleza wengine habari za Yesu Kristo ambazo ni habari njema, habari za wokovu, habari ambayo tumesema kwamba hii ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu? Unaweza ukatafakari mwingine hata mwenyewe binafsi, kwa nini siwashuhudii watu? Kwa nini kwangu inakuwa ni vigumu? Kwa nini kwangu inawezekana naionea haya Injili, naona aibu, sina ujasiri, au ni kitu gani? Wewe unajua. Lakini sababu mojawapo inaweza kuwa ni uoga. Tuna wengi sana ambao tunaogopa. Na kama tunaogopa, wakati tunaogopa ni kwamba hatujafa katika Kristo. Kwa sababu tukiwa na uhai uhai, tukiwa tuna hema hema, tukiona nyoka tutaogopa. Lakini mtu aliyekufa, hata nyoka akimpitia, hata ngurumo zikija, he doesn't care, she doesn't care. Si amekufa. Na ndio maana tunatakiwa kufa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado kuna uhai uhai wa kujionaona, aibu aibu, mashaka mashaka, hebu mwambie Bwana Yesu, mwambie Roho Mtakatifu, ua vitu vyote ambavyo vinatembea ndani yangu, ambavyo haviwezi kunifanya nikawa na ujasiri, nikawa bold kwa habari ya wokovu ambao umenipa. Na ndio maana hapa nikiwa pamoja na wengine nitaomba, nitafanya nini, lakini nikifika nyumbani ni kumwambia houseboy wangu, kumwambia house girl wangu, kumwambia mgeni aliyepita, kumwambia baba yangu, kaka yangu. Siwezi kumwambia habari za hao, watanikataa hao, hao watanicheka hawa, hao watanidharau, hawezi kupokea. Ni uoga. Na uoga, anasema Mungu hajatupa roho ya uoga, ametupa roho ya ujasiri. Amen. Mwambie Roho Mtakatifu, nipe ujasiri. Uwa ndani vile ambavyo vinatembea tembea, vinarukaruka, ili kwamba pale unaponipa nafasi kwa namna yoyote ile, kwa wakati wowote ule, kwa watu wowote wale, niwaambie habari za Yesu kwa namna moja au kwa namna nyingine. Lakini nyingine inaweza kuwa ni inferiority complex. Unajishusha, hujithamini, hujiamini. Huyu msomi, huyu bosi, huyu hapana, huyu hapana. Muombe Mungu, Mungu atakupa neema. Alikuwepo yule mjakazi wa Naamani.
Yeye opportunity yake ilikuwa aliposikia Bwana anakula anasema huyu baba ana ukoma, hakwenda kumwambia Naamani mzee una ukoma. Aliongea na mama kule jikoni wanapopika, wanapoosha vyombo, wanapochambua mboga. Akasema, mama, mbona baba anapata tabu? Kuna mtumishi wa Mungu kule Israel. Mimi mmenichukua kama mtumwa, lakini kuna mtumishi kule ambaye akiomba huyo atapona, anamtumikia Mungu Jehova wa kweli. Jamani, hata hapo tumeshindwa kuwaambia watu, kwa sababu kuna namna nyingi za kushuhudia. Kuna namna, na Mungu atakupa neema pale ulipo. Sio lazima uende uanze kupiga panga kama ninavyofanya hapa, lakini Mungu atakupa njia, Mungu atakupa mpenyo wa kuanzisha mazungumzo ambayo yatakufikisha mahali ambapo watu watamjua Mungu wako na wao watajua kwamba maswali yao na jibu yao yanatoka kwa Mungu unayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusije tukaanza tukawa intimidated kwamba watu hawatasikia. Tuanzishe, tuko pale kwenye discussion, tuko pale kwenye mikutano. Kuna siku tunaweza kuambia jamani, huu mkutano unaonekana una decisions ngumu sana. Kwa nini tusimwite Mungu tukianza kikao hiki ili Mungu atusaidie? Ah, wewe vipi? Nasema tutaomba kwa dini zote jamani, lakini mimi nitaomba kwa Mungu wangu na ninyi kwa Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaweza kukubali kwa kweli kweli hili jambo kwa kweli haliwezi kufikia. Tulifika mahali fulani, tulikuwa na mahali fulani ambapo nilikuwa nafanyia kazi kwenye bodi fulani, mambo yalikuwa magumu, mambo hayawezekani, mambo yamefika juu. Nikawaambia hili jambo halitawezekana. Watu wa dini zote inabidi tuombe. Tukiwa kule Dodoma tumejifungia usiku, tuliomba, na kesho yake tunashangaa. Tulikaitwa kwenye kikao kile, tumekaa mpaka saa 6 za usiku na mtu mkubwa sana. Alipofika akatubaraza, akatupeleka huko, lakini mwishoni akasema hebu tuambieni ni kitu gani hiki? Mbona naona mnasema kweli? Mbona mnasema sawa? Mbona nyinyi hamfanyi sawa? Tulimshangaa Mungu alivyofanya. Na kuanzia wakati ule kila vikao tulivyokuwa tunavifanya tulikuwa tunamtanguliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Na siku watu hawa watakuwa na shida zao binafsi, watakwambia hebu niambie, hebu nisaidie, hebu niombee, ni mtoto wangu, ni mume wangu, ni kazi, ni shamba langu, ni nyumba yangu, hebu tuombe pamoja. Kwa hiyo hiyo isiwe sababu ya kuona kwamba wewe unajishusha. Mungu anataka kukutumia pale ulipo. Lakini inawezekana lingine ni maisha ya dhambi. Huna ushuhuda, kwa sababu ni kweli unasema umeokoka, ni kweli unatamka mdomoni mwako umeokoka, lakini hao watu ndio unaofanya nao dhambi. Hao watu ndio ambao mnaiba nao, mnasema nao uongo, mnafoji vitu kwa pamoja. Hivi utakuwa na ujasiri kweli wa kuambia habari za wokovu? Mungu atusaidie. Lakini bado kuna nafasi. Unaweza ukabadilika, unaweza ukageuka kabisa. Unaweza. Mungu hataki huyo mtu apotee na hataki hata wewe upotee. Unajua wiki hii nilikuwa natafakari sana, nikasema hivi, Bwana Yesu, katika matreasurer wote ambao ulikuwa nao wale 12, kweli unamchagua mwizi? Hebu tuseme ukweli. Sisi ambao tunatunza fedha, unaweza ukamchagua mhasibu, mtunza fedha wako mwizi, na unamjua. Kwanza akileta CV yake tunasema jamani, huyu tunamtoa kwa sababu ni mwizi. Lakini Yesu na uungu wake akijua kwamba huyu ni mwizi, huyu tuko pamoja tu kule, atatenda miujiza, atatamka jina la Yesu, lakini kwenye ule mfuko huwa anachukua. Huyo ndiye anayechaguliwa kuwa katika wale wakubwa pale kwenye ile excom ile, lazima awepo na mhasibu, na yeye yumo. Huyu Yesu ana upendo wa namna gani? Ni upendo wa namna gani? Sisi tumeanza kuwakatia tamaa watoto wetu, tumekatia tamaa waume zetu, tumekatia tamaa ndugu zetu kwamba huyu bwana hapana, hafai. Lakini Mungu anamtaka huyo huyo kwamba huyo naye asikose mbingu, huyo naye awe na amani, huyo naye apone, huyo naye apatanishwe na Mungu, huyo naye apelekewe habari njema ambazo ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo tuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Lakini kama ulikuwa unaishi maisha, acha, tubu, achana nayo, na wala usingoje mpaka ukamaliza ukatengeneza yote. Waambie watu, jamani, Yesu anawapenda. Mbona huu unafanya hivi? Ah, jamani mnisamee, kwa kweli pale nilimkosea Mungu, lakini nimetubu, nimegeuka. Actually itakuwa ndio mwanzo wa kuanza kuwaeleza habari za Mungu. Tena huyu jamaa naye amekiri, jamani, jamani, kule nilikuwa nacheza, lakini sasa nimempokea Yesu. Mpokeeni na Yesu. Yesu ni mzuri, Yesu ni mwema, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Ni uweza wa Mungu utakaowaokoa watu hao. Haijalishi uko namna gani, haijalishi una dhambi gani, acha Hizo dhambi za tubu kwa Mungu, lakini nenda kwa watu hao uwaambie habari njema, ukiwa umeamua kwamba kuanzia sasa naweka mstari, kuanzia sasa naachana na mambo haya, kwa sababu ni uweza utakao mbinguni utakuwezesha wewe kuishi maisha ambayo yatampendeza Mungu kwa ajili ya watu wengine. Lakini lingine ni kwamba, la mwisho ni kwamba tunakosa upendo na huruma kwa watu wenye dhambi. We don't care. Tutajali mahitaji yao ya mwilini, tutajali ada zao, tutajali masomo yao, tutajali vitu vingine vingi, lakini hatutajali kwa habari ya maisha yao na hatima za maisha yao. Mungu atusaidie. Yesu anasema kwamba akawaonea huruma, akaona kama ni kondoo wasio na mchungaji, akatembea vijiji na mijini kuwatafuta. Hebu Mungu aweke compassion ndani yangu. Mungu aweke huruma ndani yangu. Mungu aweke upendo ndani yangu. Ninapomwona mtu huyu nijue anapotea, anakwenda jehanamu, lakini Mungu anampenda. Ninaomba tusimame. Naomba tusimame. Wote tumepewa agizo hili la kupeleka Injili. Tusionee haya Injili. Hebu twende mbele za Mungu pale ambapo naona kitu gani ambacho kinafanya uionee haya Injili, huendi. Wiki hii tulikuwa nasema utayari wa kuhubiri, lakini ule utayari umeathirika na mambo fulani. Mwambie Mungu nisaidie, na yuko tayari kutusaidia. Nipe ujasiri, nipe kufungua mdomo, nipe utayari wa miguu inayokwenda kupeleka Injili ya amani. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakubariki, tunakutukuza, tunaliinua jina lako Jehova, kwa sababu umetupa neema ya wokovu huu mkuu. Na ndio maana unasema kwamba mtapataje kupona msipoujali wokovu wa namna hii. Na sisi Mungu wa mbingu na nchi umetuita baada ya kutuokoa, na umetuacha tuendelee kuishi katika ulimwengu huu. Umetubariki, umetupa wake, umetupa waume, umetupa watoto. Baba, umetupa kazi, umetupa mahusiano, ili kwamba Bwana, katika jambo kubwa ambalo tunaweza kulifanya kwa watu hawa ni kupeleka Injili, ni kuwaeleza habari njema, ili kwamba waweze kupatanishwa na wewe Mungu kwa njia ya Yesu Kristo aliyowafia msalabani. Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba utusamehe pale ambapo hatujafanya vizuri. Ninatubu e Bwana binafsi pale ambapo nimepoteza fursa za kuwaeleza wengine habari njema. Nimekosa, nimetupa fursa, labda kwa woga, labda kwa mashaka, labda kwa kutokujiamini. Baba, ninaomba unisamehe. Jioni ya leo ninakuja kwako, ninaomba Bwana utanipa nguvu, utanipa ujasiri wa kutangaza habari njema, kwa sababu si mimi ninayeokoa, si akili wala uelewa wangu, ni nguvu itokayo katika Injili ndio inayofanya kazi ya kuwahamisha watu wale waliokufa kiroho na kuwaleta katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Nipe utayari Bwana Yesu, nipe utayari Mungu, ninaomba. Nipe utayari kwenda, nipe utayari kuondoka, nipe utayari kutenda Jehova, nipe utayari katika jina la Yesu. Oh, rababoseke. Na kama hujaokoka bado, anza kumtafuta Mungu, anza kumwambia Mungu akuokoe jioni ya leo. Anza kusema hii ni injili iletayo wokovu. Ninaomba Yesu niokoe, ninaomba Roho Mtakatifu unisamehe, naomba Roho Mtakatifu unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba ukatupe ujasiri watoto wako. Baba, tusiweze kuacha habari hizi njema kuambia wengine. Baba, tusiache kutangaza habari za wokovu, kwa sababu hatuwezi kuanza kuendelea kuionea injili ya aibu. Kwanza Bwana kuwa na mashaka. Naomba Bwana utusaidie kusimama na yule Roho Mtakatifu aliyesimama Paulo akasema, kwa sababu hii sionei haya injili, sionei haya injili, sionei haya injili, kwa sababu ni uweza, kwa sababu ni uweza wa Mungu, kwa sababu ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila anayeamini, kwa kila anayekubali, kwa kila anayepokea, kwa kila anayepokea, kwa kila anayepokea. Baba wa mbingu na nchi, mfalme watu na Mungu wetu, katika siku hizi za mwisho, katika siku hizi za mwisho Bwana Yesu, unataka watu waisikie injili, watu waokoke, watu wafike mbinguni, watu waishi na wewe. Na sisi Bwana ndiye vyombo ambayo umetuacha kama masalia wa kuitangaza injili. Bwana Yesu tusaidie, Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu tusaidie, Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu tusaidie. Hakarababoseke hendeleboshaka Moseke pisandarababosaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana, nisaidie kanisa, nisaidie mimi binafsi, saidia mwanamke huyu, saidia baba huyu Bwana, saidia kijana Jehova, tusimame Mfalme katika
Ni wakati wa maombi, ni jioni ya maombi, ni saa ya kuomba, na kila mmoja atakuwa akisogea mbele za Bwana, kuzungumza na Bwana, kuongea na Bwana. Ukipaza sauti yako mbele za Mungu wako, ukimwita Bwana, ukizungumza na Bwana. Kila ambaye yupo kwenye ibada hii, ninaamini ana jambo la kuzungumza na Mungu wake. Ana kitu cha kukipeleka mbele za Bwana, una kitu cha kumwambia Bwana, una jambo la kuzungumza na Mungu wako. Ni saa ya maombi, ni saa ya kumwambia Bwana kile ambacho umekibeba moyoni mwako, umekivaa ndani ya moyo wako, na unataka Bwana akuonekanie, unataka Bwana atokee, unataka Bwana akufanyie, unataka Bwana akutokee. Ni saa ya kuzungumza na Bwana. Tumejifunza juu ya neno la uinjilisti, neno la Injili, lakini ndani yake kuna neno la imani limetamkwa. Neno la imani limenenwa, neno la imani limezungumzwa. Ni wakati mwema mbele za Bwana, ukisogea mwenyewe mbele za Mungu wako upate kumwambia Bwana kuna kitu ambacho umebeba moyoni mwako, umekivaa ndani yako, na unatamani Bwana akakuonekanie, unatamani Bwana akakutendee, unatamani Bwana akakufanyie, unatamani Bwana akakupe, unatamani Bwana akafanye. Hebu sogea mbele za Bwana, kipeleke kiticho mbele za Bwana, inua sauti yako, sema na Bwana, zungumza na Bwana jioni hii. Ni saa ya maombi, ni saa ya kumwita Bwana, ni saa ya kumkiri Mungu katika maeneo yako yenye vita na upinzani, na kutangaza ushindi wa kimungu, na kutangaza ushindi utokao na upatikanao kwa Bwana pekee, katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana ni swala la kazini kwako, yawezekana ni swala la kwenye biashara yako, yawezekana ni swala la kwenye ndoa yako, yawezekana ni swala la kwenye familia yako, inawezekana ni swala la kwenye afya na mwili wako. Peleka mbele za Bwana, ongea na Bwana sasa. Ni saa ya maombi, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuzungumza na Bwana, ni saa ya kusema na Bwana. Mwambie Bwana, sema na Bwana, paza sauti yako, zungumza kwa kinywa chako mwenyewe. Achia moyo wako kaseme na Bwana. Achia moyo wako kamwambie Bwana kila ambacho ndicho unatamani Bwana akutendee hata jioni ya leo. Ni saa ya kumwambia Bwana, ni saa ya kuzungumza na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao mnaweza kuwa bado mko kwenye viti vyenu, sasa ni saa ya kuomba. Hii ni saa ya maombi. Huu ni wakati wa kumwambia Bwana. Hii ni saa ya kuzungumza na Bwana. Mwambie Bwana, hata kama jambo hilo inawezekana limekatiwa tamaa na wengi, lakini bado ipo sauti ndani yako inasema Bwana anaweza. Bado ipo sauti inasema ndani yako inawezekana. Hebu inua sauti yako usiku wa leo, mwambie Bwana, sema na Bwana, zungumza na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Amini yote yanawezekana kwa Bwana. Amini yote yanawezekana kwa Mungu wako. Amini ya kwamba hakuna neno gumu kwa Bwana, hakuna neno linalomshinda Mungu wako, hakuna neno ambalo linamshinda Mungu wako. Peka kwa Bwana vita zako, peka kwa Bwana mahitaji yako. Wale ambao mmejazwa Roho Mtakatifu, wale ambao mnanena kwa lugha, hii ni saa ya kuomba katika lugha, hii ni saa ya kuomba katika Roho Mtakatifu.
Hii ni saa ya kuomba katika lugha ya kimbinguni na lugha ya kimalaika. Ramafora boseke dikamafora bosaka endamasakara boseke dimafora bo rekapaseke dina mahanda rimafora bo karamande posikaria mahanda raboseke dikapafora posika endamasaya ramafora bosaka dia mahanda raboseke dikikapafora boseke rimafora boseke endamasakara boseke rimafora boseke ria mahanda raboseke. Yale ambayo yameshindikana pale kwenye sheria, yale ambayo yameshindikana pale kwa daktari wako, na yale ambayo yameshindikana katika familia yenu na ukoo wenu, amini jioni hii inawezekana. Amini jioni ya leo Bwana anaweza kufanya. Amini jioni hii ya kwamba Bwana anaweza akafanya. Bwana anaweza kutendee. Ramafora poseke hindimi ya masakara boseke ramakapasaka endamafora posiki dia mahanda raboseke rimafora bosakara boseke dikamasakara boseke rimafora boseke ria mahanda raboseke. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, usiku wa leo tunasogea kwako katika jina la Yesu Kristo, tukiyaleta mahitaji yetu mbele zako, tukiinua Bwana mahitaji yetu kwako, tukikuamini ya kwamba Bwana hakuna neno gumu kwako, hakuna jambo linaloshindikana kwako, hakuna neno linalokushinda Bwana, kwamba yote kwako Bwana yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Lile tatizo kwako lina ufumbuzi kwa jina la Yesu Kristo. Kile kikwazo Bwana inawezekana kikakwamuliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ule upinzani, ile roho chafu ya kuzimu ya kupinga pinga vitu vya watu, ya kuzuia zuia vitu vya watu, ya kukataa kataa mambo ya watu, kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo Bwana, yawezekana nguvu ya kimungu ikapita, ikapenya, ikatenda muujiza kwa jina la Yesu Kristo, ikafanya maajabu kwa uwezo wa Bwana. Rimafora boseke indamasaya rakaposeke indikia mafora boseke dakapasaka riamanda raboseke, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Roho yote inayofanya kazi kinyume na mtu huyu, roho yoyote inayopingana na mtu huyu, roho yoyote inayosimama kinyume na maono ya mtu huyu, kinyume na mipango ya mtu huyu, kinyume na ndoto za mtu huyu, kinyume na mpango wa mtu huyu, katika jina la Yesu Kristo nafanya vita usiku wa leo, ninaikemea na kuiamrisha katika jina la Yesu Kristo, ikatengwe kabisa mbali na mtu huyu, ikatenganishwa mbali naye, ikatenganishwa mbali na mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ramafora boseke kina mafora bosaka enda mafora bosaka enda boseke rimafora bosaka rikapasaya ramandere boseke, katika jina la Yesu Kristo. Roho yoyote inayopinga mafanikio pale kazini, roho yoyote inayopinga mafanikio kule kazini, katika jina la Yesu Kristo ninaiapisha, ninaikemea na kuiamrisha katika jina la Yesu Kristo ipate kushindwa na kutoka na kuachana na mtu huyu, kwa ajili ya mambo yake, kwa ajili ya vitu vyake, kwa ajili ya ndoto zake, kwa ajili ya mipango yake, kuachana naye katika jina la Yesu Kristo. Unatoka na kuachana naye, unatoka na kuacha vitu vyake, unatoka na kuacha mambo yake, unatoka na kuacha mipango yake, unatoka na kuacha maono yake. Nakemea, nakemea katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea katika jina la Yesu Kristo. Ninaamrisha katika jina la Yesu Kristo. Unatoka usiku wa leo. Unatoka kwa jina la Yesu Kristo. Unatoka kwa damu ya Yesu Kristo. Unatoka kwa uwezo wa Yesu Kristo. Unatoka Kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Ramafora boseke indamafora bosaka, katika jina la Yesu Kristo tunakataa usiku mtu huyu kuendelea kuonewa. Tunakataa usiku mtu huyu kuendelea kufungwa vitu vyake. Tunakataa e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mtu huyu kuendelea kucheleweshwa kutimizwa ahadi zake, kucheleweshwa kutembea katika ahadi za Bwana kwa maisha yake. Tunakataa, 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 tunakataa katika jina la Yesu Kristo kuendelea kucheleweshwa katika hatima ya maisha yake, katika ndoto za maisha yake, katika mipango ya maisha yake, katika mipango ya familia yake, katika jina la Yesu Kristo tunafungua kila eneo ambalo shetani kafunga. Tunafungua kila eneo ambalo shetani kalifunga kwa jina la Yesu Kristo. Tunatamka kufunguliwa, tunatangaza kufunguliwa, tunanena kufunguliwa, tunatamka kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka, tunatamka, tunanena, tunanena, tunatangaza, tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ramafora boseke indamasaka rekapafora boseke indimi ya Masaya rakapasaka, katika jina la Yesu.
Karabosekerina mahandaraboseke. Katika jina la Yesu Kristo, roho yoyote inayopingana na kile ambacho nakiamini moyoni mwako, ninaiapisha usiku wa leo ipate kutoka na kutengwa mbali nawe katika jina la Yesu Kristo. Roho yoyote inayopingana na maono uliyoyavaa ya kiungu katika jina la Yesu Kristo, nakemea toka, achilia maisha ya mtu huyu. Ninaamrisha toka, achana na ndoto zake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo natangaza imekuwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo natangaza imetendeka kwa mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo natangaza Bwana amefanya katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo natangaza Bwana ametenda katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu natangaza mpenyo wa kimungu kwako, mpenyo wa kimbingu katika maono yako, mpenyo wa kimbingu katika mipango yako, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza vikwazo vimeng'olewa, natangaza vizuizi vimetolewa, natangaza vipingamizi vimeng'oka katika jina la Yesu Kristo. Natangaza shetani ameshindwa, natangaza shetani ameshindwa, natangaza shetani ameshindwa, natangaza shetani ameshindwa katika jina la Yesu Kristo. Ramafora boseke ni Masaya raboseke, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ramahanda raboseke rimafora bosaka rimande boseke dikapasaka enda masaya raboseke rimafora boseke rimbaseteke poseke rimakaposeke dikamafora bosaka enda bosaka karabosaka rekamasaya rimafora boseke riamandara boseke rikapafora bosaka enda masaya karabosekerina mahandaraboseke, katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kilikuwa ni kikwazo na ni kipingamizi, kwa damu ya Yesu Kristo kimeng'olewa katika jina la Yesu Kristo, kimeondolewa. Tumeutangaza ushindi usiku wa leo, tumeutangaza mpenyo usiku wa leo, tumetangaza baraka usiku wa leo, tumetangaza nguvu usiku wa leo, tumetangaza kushinda usiku wa leo, tumetangaza kuinuliwa tena usiku wa leo, tumetangaza uponyaji usiku wa leo, tumetangaza ukombozi usiku wa leo, tumetangaza ukombozi usiku wa leo katika jina la Yesu. Ukombozi kwako, pokea katika jina la Yesu Kristo, pokea katika jina la Yesu Kristo, pokea katika jina la Yesu Kristo. Karamahandaraboseke enda Masaya, katika jina la Yesu Kristo. Nataka nimalizie mahitaji mawili jioni leo. Kama litakuwa linakuhusu unaweza kubaki, na kama halikuhusu unaweza kukaa huru uliyekuwepo madhabahuni. Hitaji la kwanza kabisa ambalo nasikia tufanye maombi ni yule yeyote ambaye jioni hii unasikia ama unahisi ya kwamba kuna aina fulani ya nguvu ya kifungo imefunga maisha yako. Aina fulani ya kifungo fulani kimeyafunga maisha yako. Kuna aina fulani ya kifungo kimefunga vitu vyako, kimefunga mambo yako, kimefunga jambo fulani katika maisha yako. Huoni mpenyo. Inawezekana ni kwako binafsi, lakini inawezekana hata ni kwa familia yako nzima, ama inawezekana ni kwa ukoo wenu mzima. Kuna kifungo fulani unakiona kiko bayana. Hebu tembea, njoo hapa madhabahuni. Kama litakuwa linakuhusu uliyeko madhabahuni, unaweza kubaki. Kama halikuhusu, unaweza kainuka ukarudi kwenye nafasi yako. Yeyote ambaye uko hapa jioni hii, kuna aina fulani ya kifungo ambacho unaona unapambana nacho, labda binafsi ama kama familia, ama inawezekana hata ni ukoo wenu. Kuna kifungo ambacho mnapambana nacho.
Na unahitaji neema ya Bwana, unahitaji mguso wa kimungu, unahitaji mpenyo wa kimungu. Sogea tufanye maombi jioni hii. Eneo hili nasikia Roho Bwana anasema lishughulikiwe. Eneo hili Roho Bwana anasema lishughulikiwe jioni hii. Roho Bwana anasema, Roho wa Bwana anasema eneo hili likashughulikiwe katika Yesu Kristo. Karabosi karia mahanda raboseke. Nataka uanze kufanya maombi yako binafsi, na inawezekana usitoe sauti kwa sababu ni vitu vya kibinafsi sana, ni vya kwako mwenyewe. Mwambie Bwana, inawezekana eneo hilo wewe ndio unalifahamu, wewe ndiye ambaye unajua kwa vina vyake na kwa mapana yake. Anza kuzungumza na Bwana, na unahitaji mpenyo, unahitaji mpenyo, unahitaji Bwana aingilie kati, unahitaji Bwana aweze kufanya kitu, aingilie kati. Jambo lolote laweza kutokea kwako usiku wa leo. Jambo lolote laweza kufanyika kwako usiku wa leo. Jambo lolote laweza tokea kwako usiku wa leo. Chochote kinaweza katokea kwako. Hicho kitu ambacho unakiona kabisa ni kama jela, ni kama ngome, ni kama umedumbukizwa ndani ya kuta nne ambazo ni ndefu, hauwezi kutoka. Ni ndefu, haziwezi kuvunjwa, ni pana, haziwezi kuvunjwa. Hebu anza kuzungumza na Bwana. Na kama ni kitu kikubwa, natarajia maombi yako yatafanana na vita unayopambana nayo na jambo ambalo unashughulikia. Kama jambo hilo ni kubwa, maombi yako yatakuwa yanafanania, yatakuwa yanaendana na jambo hilo ambalo ni zito, unapambana nalo, unashughulika nalo, jambo ambalo unahangaika nalo. Hebu zungumza na Bwana mwenyewe kwa kinywa chako. Baadhi inawezekana ni swala la uchumi, baadhi inawezekana mpapa madhabahuni ni swala la kimahusiano. Mahusiano hayadumu, mahusiano hayakai, mahusiano hayazai, mahusiano hayaleti matokeo, mahusiano hayafanyi jambo jema. Ni inawezekana unapambana na kitu hicho usiku huu. Mwambie Bwana kwa maombi ya kumaanisha, kwa maombi ya mzigo ya kutoka ndani. Baadhi kati yenu inawezekana mnashughulika na ugonjwa fulani ambao unaathiri kila mwanafamilia. Hebu mwambie kwa kumaanisha kutoka ndani. Kazini kupoteza kibali, kazini kupoteza maslahi na stahiki zako. Sema na Bwana, zungumza na Bwana. Kabla tujaingia katika kumwambia Bwana kama madhabahu ya Bwana jioni hii, Ramafora Boseke, kwa kama sekunde 5, 15, hebu mwambie Bwana, kaza kuzungumza na Bwana, kaza kuongea na Bwana. Karaboseke Rimafora Bosaka Limasaka Ramafora Bosaka Hindamasaya Rima Haposeke Rekapafora Bosaka Rimasaka Raboseke Riamanda. Omba maombi kama unaangusha radi, kama unaangusha mizinga na makombora. Tunateremsha makombora, tunafyatua makombora, tunafyatua makombora, tunatikisa malango ya kuzimu, tunatikisa zile ngome, tunazipasua pasua, tunazisambaratisha sambaratisha. Ramafora bosaka indamafoka seke indeke pasaya ramahanda raboseke, katika jina la Yesu Kristo, usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo, chochote ambacho kimeyafunga maisha ya mtu huyu, kimefunga ndoa ya mtu huyu, kimefunga watoto wa mtu huyu, kimefunga masomo ya mtu huyu, kimefunga biashara ya mtu huyu, kimefunga cheo cha mtu huyu, kimefunga ajira ya mtu huyu, kimefunga uchumi ya mtu huyu, chochote ambacho kimefunga nuru ya mtu huyu haionekani, kipawa cha mtu huyu hakionekani, chochote ambacho kimefunga maisha ya mtu huyu, usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo, nasogea kwako Bwana, ninafanya vita, natangaza vita, ninaachilia nguvu ya vita, naachilia mamlaka ya vita, malaika wa vita katika jina la Yesu Kristo, ingieni kazini. Malaika wa vita, ingia kazini. Malaika wa vita, ingia kazini katika jina la Yesu. Usiku wa leo tunafanya vita, tunafanya hujuma katika eneo lote ambalo shetani Kaweka vituo vyake, kajenga matuo yake. Tunafanya vita, na sasa nakemea, na sasa ninakemea, na sasa nakemea katika jina Yesu Kristo. Roho ya kifungo, roho ya kifungo, roho ya kifungo, ewe roho ya kifungo, unanisikia, unanisikia, ewe roho ya kifungo, unanisikia, naamuru sasa katika jina Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Bwana, toka katika jina la Yesu Kristo. Nakemea, toka katika jina la Yesu Kristo. Ninaamrisha toka katika jina la Yesu Kristo. Ninafukuza toka katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea toka, ninasambaratisha toka, ninatawanya toka, ninateketeza toka, toka! Fire! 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 Naita moto, ninaita moto, ninauita moto wa Bwana, ninauita moto wa Bwana, ninafungulia moto, ninawasha moto, ninawasha moto, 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 fire, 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 moto, moto, moto wa Yesu, katika jina Yesu Kristo. Unatoka pepo, unatoka uchawi, unatoka roho chafu za kishetani, za kipepo, za kikuzimu, kwa jina Yesu. Kila pepo, kila pepo, pepo uliyekuwa unasababisha kifungo, nakemea kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Mwache mtu huyu kwa damu ya Yesu Kristo. Achana na mtu huyu, achilia mambo yake, acha vitu vyake, acha ndoto zake, acha maono yake, achana naye, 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 achilia, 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 funguka katika jina la Yesu. Kararaboseke rimafora bosaka karamandaraboseke. Natangaza kukombolewa, natangaza kufunguliwa, natangaza kuwekwa huru, natangaza kufunguliwa, natangaza kukombolewa kwako. Hii ni saa yako ya ukombozi, hii ni ibada yako ya kufunguliwa, hii ni ibada yako ya kuwekwa huru. Natangaza uwe huru sasa, natangaza ufunguke sasa, natangaza uwekwe huru. Pokea, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza katika jina la Yesu. Pokea, natangaza pokea katika jina la Yesu. Karabosaka karararararara rekatarararaboseke vandabosaka rimasakaraboseke retakapasaka, katika jina la Yesu Kristo natangaza pokea ukombozi usiku wa leo. Natangaza pokea kufunguliwa usiku wa leo. Natangaza pokea kuwekwa huru usiku wa leo. Natangaza uwe huru usiku wa leo. Natangaza komboleo usiku wa leo. Natangaza uwe mzima usiku wa leo. Natangaza pokea ushindi wako usiku wa leo. Pokea ushindi, pokea ushindi. Natangaza uwe mshindi. Natangaza ushindi, pokea katika jina la Yesu. Kararabosika ndika Masaya mandaboseke ramasakaraboseke ndiya Masaya. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu.
Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Rikapasaka diabasoya rabosaka. Na kuanzia sasa tatizo lako litarudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Kifungo chako hakitarejea tena kwa jina la Yesu Kristo. Kifungo chako hakitarudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Kikwazo hakitakuwepo kwa jina la Yesu Kristo. Hayo majela na hayo majera na hayo maprisoni yote yametawanywa katika jina la Yesu Kristo. Ushindi wa Bwana uko juu yako. Ukombozi wa Bwana uko juu yako. Uwezo wa Bwana uko juu yako. Na nguvu za Bwana ziko juu yako. Roho ya kifungo imevunjika. Natamka roho ya kifungo imevunjwa kwa jina la Yesu Kristo. Imevunjika usiku wa leo. Imetawanywa katika jina la Yesu Kristo. Imesambaratishwa katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako yote miwili. Inua mikono yako yote miwili. Ukiwa umeinua mikono yako yote miwili, sema baada yangu. Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo kila kilichokuwa kimeyafunga maisha yangu, sema kwa ushindi kimevunjwa. Sema kwa ushindi kimetawanywa. Sema kwa ushindi kimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Jitangazie kwamba sasa nimewekwa huru. Tangaza tena, mauti isikie, kuzimu isikie, shetani isikie. Sema nimewekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Kila baraka yangu, kila haki yangu na kila ahadi yangu, sema vimefika maishani mwangu. Kemea, sema katika jina la Yesu, kila roho, kila pepo, kila nguvu iliyokuwa inapambana nami kupora baraka zangu, kupora ahadi za Bwana kwangu, kuniweka katika jela, kuniweka katika kifungo, tangaza kwa jina la Yesu, roho imeshindwa, roho umeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo nimekombolewa, nimewekwa huru, nimeponywa na Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Weka mikono kifuani, sema kila nilichokuwa nimepoteza kimerejeshwa tena kwangu, nimekabidhiwa katika ulimwengu wa rohoni, katika ulimwengu wangu wa rohoni nimepokea kila ahadi ya Bwana na baraka ya Bwana kwa maisha yangu. Jitangazie, nimeipokea. Mara ya pili sema nimeipokea. Mara ya tatu ni ya ushindi, sema kwa kishindo kikubwa, nimeipokea. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu iwe kwako. Kwa jina la Yesu itendeke kwako. Kwa jina la Yesu itimie kwako. Kwa jina la Yesu ifanyike kwako. Kwa jina la Yesu upokee usiku wa leo. Ramafura bosaka dia masaka rabosha, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Inawezekana kundi la pili hili linakwenda kuliombea likawa halikuhusu. Wale ambao unasikia kubaki tu weponi mwa Bwana, kutulia madhabahuni pa Bwana, utabaki tu. Lakini nataka niombe na wale ambao inawezekana wewe mwenyewe binafsi haujaokoka. Kuna nguvu imefunga usiokoke.
Kuna nguvu imekufunga usimpe Yesu maisha yako, usiyasalimishe maisha kwa Kristo. Na kuna wengine ambao mna ndugu, mna familia, mna watu ambao mnaona kabisa roho ya dhambi inawatesa na hawataki kuokoka, hawako tayari kumpa Yesu maisha yao. Unataka leo jina lake litamkwe mbinguni, jina lake litajwe mbele za Bwana kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya neema ya wokovu kumfikia, ili Roho Mtakatifu amfuatilie kokote aliko, ili Roho Mtakatifu aanze kumfanyia msako maalum, msako wa kumleta mtu huyo katika neema ya wokovu. Inua mkono pale ulipo. Ukipenda kubaki madhabahuni unaweza kubaki kwa ajili ya kwenda tu kukaa uweponi mwa Bwana. Na kama uko huko nyuma, inua tu mkono. Kuna baba, kuna mama hajaokoka, kuna mjomba hajaokoka, kuna dada hajaokoka, mumeo hajaokoka, mkeo hajaokoka, nani hajaokoka, mwanao hajaokoka, au mwenyewe binafsi, au kuna vifungo vimefunga maisha yako usipate neema ya wokovu. Nasikia niombe kwa ajili ya neema ya wokovu ishuke kwa mtu huyu sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, unaiona mikono iliyo juu. Watu wa Bwana wanainua mikono yao mbele zako kama ishara ya kusema, Baba, ingilia kati. Leta neema ya wokovu, sababisha neema ya wokovu na ufanye neema ya wokovu kwa huyu ambaye namuinulia mkono. Baadhi Bwana, inawezekana ni wao wenyewe binafsi wanahitaji wokovu, wanahitaji neema ya wokovu utokao kwa Bwana. Na sasa e Bwana, kila mkono ulioinuliwa juu na uleta mbele zako e Baba na Mungu mwenye nguvu, katika jina la mamlaka la Yesu Kristo, ile roho iliyofunga mtu huyu asiokoke, ile roho iliyofunga yule baba asiokoke, ile roho iliyomfunga yule mama asiokoke, ile roho iliyomfunga yule mtoto, kijana, binti asiokoke, ile roho iliyomfunga yule bosi asiokoke, ile roho iliyomfunga yule jirani asiokoke, ile roho iliyomfunga yule mpangaji mwenye nyumba asiokoke, ile roho iliyomfunga mmiliki wa kiwanja asiokoke. Baba, tunafanya vita katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba e Bwana ingilia kati. Tunaomba e Bwana sababisha usiku wa leo mtu yule akamatwe na polisi wa mbinguni. Malaika wako wanaofanya doria washuke usiku wa leo, wakakamate moyo wa mtu yule, wakakamate ufahamu wa mtu yule, wakaanza kushughulika naye, ajione yuko chini ya usalama wa mbinguni, ajikute yuko chini ya usalama wa mbingu. Mbingu zianze kushughulika naye, mbingu zianze kushughulika naye. Kiburi cha uzima kitoke, kiburi cha uzima kitoke, tamaa ya macho itoke, tamaa ya mwili ikatoke katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo shughulika naye Bwana, kile ambacho kimemfunga, hata kama ni nguvu za kipepo, hata kama ni nguvu za kishirikina, iwapo zitakuwa ni nguvu za kikuzimu zinamfanya afungwe na dhambi, aendelee kukaa dhambini, aendelee kukaa katika vifungo vya dhambi. Usiku wa leo Bwana na Mungu mwenye nguvu, tunavunja kifungo kile, tunakivunja kwa jina la Yesu Kristo. Tamaa ya dhambi tunavunja, tamaa ya mwili tunaivunja, tamaa ya macho tunaikataa. Tunavunja Bwana kiburi cha uzima kilichoko ndani yake, tunavunja roho za vifungo vya dhambi vilivyomo ndani yake. Usiku tunatamka wokovu kwa mtu yule, tunatamka wokovu kwa mama yule, tunatamka wokovu kwa binti yule, tunatamka wokovu kwa kijana yule. Safari Bwana anaokoka, safari baba yule anaokolewa, safari yule mama anaokolewa, safari yule kijana ataokoka, anaokoka. Kwa machozi anamkimbilia Yesu Kristo, kwa machozi anabadilisha maisha yake, anayakabidhi kwa Yesu Kristo. Vifungo vya dhambi vinavunjika, vifungo vya dhambi vinakatika, minyororo ya dhambi inaachilia. Tunatangaza ukombozi na wokovu kwa mtu yule katika jina la Yesu Kristo. Shetani umeshindwa, Roho za dhambi zimeshindwa, roho za kipepo za dhambi zimetawanywa katika jina la Yesu Kristo. Neema ya wokovu imetembea ndani ya mji ule, neema ya wokovu imefika ndani ya familia ile, neema ya wokovu imefika katika ndoa ile, neema ya wokovu imefika katika ofisi ile, neema ya wokovu imefika. Neema ya wokovu imefika ndani ya ile ofisi, katika ile biashara, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru sana kwamba mtu huyu kwa jina lake tumemtangaza ya kwamba ameokoka kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kwa jina lake, umeokoka kokote uliko, uliyeko kijijini, uliyeko mjini, uliyeko huko nje ya nchi, na kuna mtu amekunyoshea mkono uokolewe, na kuna mtu amekutamka uokoke leo. Popote uliko, askari wa mbinguni wanashughulika nawe. Roho ya kimungu ya wokovu inakushughulikia. Tunatangaza sasa ya kwamba umeokamatwa na kuokolewa na nguvu ya jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo, hata aliyeko kanisani alikuwa hajaokoka, alikuwa hajamkabidhi Yesu Kristo maisha yake kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, usiku umekamatwa na Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana anakukosesha utulivu, anakukosesha amani, anakunyima utulivu. Unakombolewa na kuokolewa usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kutano tuseme wote kwa pamoja, amen yenye nguvu kwa Bwana. Mara ya pili sema tena amina kwa Yesu Kristo. Mara ya tatu sema amen kwa Bwana kwa nguvu zaidi. Ora paseke. Yule ambaye hajaokoka kabisa na anataka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, nataka okoke, uko hapa ibadani au unatufuata kwa njia ya mtandao, popote pale ulipo, inua mkono juu ili nikuongoze sala hii ya toba. Wewe unasema, mchungaji, niombee, nataka niokoke leo. Inua mkono wako juu usiku wa leo ili nipate kuomba pamoja nawe sala ya toba na uweze kuyakabidhi maisha yako kwa Kristo ili awe ndiye Bwana, Mwokozi na mtawala wa maisha yako. Hata unayetufuata kwa mtandao, unaweza ukatuma tu ujumbe kwa namba za simu ambazo zinapita, waambie nataka kumpa Yesu maisha yangu, na utapata huduma. Lakini yule anayesema, mchungaji, mimi niko hapa live, nataka kuokoka, rusha mkono wako hewani sasa hivi ili niweze kukuombea. Yule anayesema niko hapa ibadani, nataka nimpe Yesu maisha yangu, inua mkono wako hewani tuweze kuomba kwa ajili yako. Baba, asante kwa neno. Asante Mwokozi kwa yule ambaye neno limepandwa ndani yake la wokovu. Na Bwana, tunajua linakwenda kuzaa matunda, linakwenda kuleta matokeo, linakwenda kuleta Bwana mavuno kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usiku huu asipate utulivu mtu huyo mpaka atakapoyasalimisha maisha yake kwa Kristo, akimfanya ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Usiku huu Roho Mtakatifu ukampe hali ya kukumbuka ya kwamba ana mwisho wa maisha hapa duniani, na akayasalimisha maisha yake kwa Bwana kabla ya mwisho wake kufika. Namweka kila mmoja katika mikono yako, nikitamka baraka yako kwa kila mmoja wa watoto wako Bwana aliyefika kufanya ibada nyumbani mwako. Ni katika jina la Mungu Baba na ni katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Kwa pamoja mkutano mzima, niombe sasa kila mmoja asimame, na ukiwa unasimama na aliyesimama, wote kwa pamoja tusemeni amen na kumpa Bwana makofi ya sifa usiku wa leo. Pe Bwana makofi na vigeregere tena na tena. Sante Baba, sante Mwokozi. Hallelujah. Mchungaji Daktari Edda Wandwi, asante sana kutuletea maneno mazuri ya Mungu. Tusione haya injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mkutano, tusione haya injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ibada, tusione haya injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Mwambie jirani yako usimwonee haya Yesu, na usionee haya injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako mtangaze Yesu. Mwambie jirani mhubiri Yesu. Semeni kwa ushindi. Mwambie jirani nenda kamseme Yesu, na watu wakampokee Yesu unapomtamka katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na washindi wote waseme amena katika jina la Yesu Kristo. Amini maombi, maombezi na neno la Bwana ambalo tumelipokea jioni hii limefanya mageuzi makubwa katika maisha yako. Limefanya mabadiliko makubwa katika maisha yako. Limeleta mwanzo mwingine mwema, mwanzo wa baraka kwako. Natembea katika mwanzo mwema, tembea katika mwanzo wa baraka katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu waseme amen kwa Bwana. Tafadhali uketi na Mungu akubariki katika jina la Yesu.